Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapo tu utapata video zingine, utapata kujifunza vitu vingine kupitia channel ya Lady Sasty. Basi wapendwa, karibuni tena kwa mara nyingine. Leo hapa mbele yenu nimewaletea kitu kingine kama unavyoona hapo. Hiyo ni bracelet au naweza nikasema ni bangili ya shaba. Jamani, mnakaona the way kalivyo kazuri, lakini hii ni bangili ya shaba kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo hapa namaanisha zipo za watoto wa kiume au wanaume au wanawake, lakini hii hapo ni ya wanawake au mtoto wa kike. Unaweza ukajiuliza, Lady Sasty leo anataka kutuambia nini kuhusu hii bangili? Jamani, watu mnazijua bangili za shaba. Unaweza ukamwona mtu amevaa, ya inaweza ikakonsida kama urembo, lakini leo sizungumzii urembo hapa. Mwingine anaweza kawa anaivaa tu kama urembo, lakini hapa wapendwa, sizungumzii urembo. Nazungumzia faida ambazo mtu anaweza kuzipata akiwa anavaa bangili yoyote ya shaba. Sio lazima iwe kama hii, kuna aina nyingi nyingi sana za bangili za shaba, lakini make sure that bangili ni ya shaba. Hakikisha kwamba bangili ni ya shaba. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, bangili ya shaba, kwa watu wanaovaa bangili ya shaba, anakuwa ni mtu ambaye yuko imara sana, anakuwa ni mtu ambaye hababaiki na magonjwa, kwa sababu bangili ya shaba inavuta sumu zote ambazo ziko mwilini. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atavaa au anavaa bangili ya shaba, atapata hiyo faida ya kuondokewa na sumu au takamwili zozote ambazo ziko mwilini, na atakuwa ni mtu ambaye yuko imara sana, hatoshambuliwa na magonjwa kwa urahisi, kwa sababu bangili ya shaba inatengeneza enzymes ambazo zinaleta ile hemoglobin ambayo inasaidia mwili wako kuwa strong sana. Sikurudishi darasani, samahani kama nakurudisha darasani, lakini nimekuja tu kukuambia faida nzuri sana za mtu ambaye anavaa bangili ya shaba. Kwa hiyo kama wewe ni mwasilika wa yani simaanishi kwamba, yani nataka kukuelezea kwamba kama wewe umetumia sana dawa za hospitali, pia unatumia sana vitu vya kisasa vinavyoweza kama mayai ya kisasa au vitu vya kisasa sana, na au umetumia sana dawa za hospitalini. Kama tunavyojua dawa za hospitalini, vitu vya kisasa vinakuwa vina produce sumu mwilini. Kwa hiyo bangili ya shaba wapendwa, itakusaidia kunyonya sumu zote, kunyonya takataka zote na kukuweka kuwa imara, na hautokuwa ukishambuliwa na magonjwa mara kwa mara. Kwa hiyo hapa hakuna uchawi, ila ni madini ambayo yapo kwenye hiyo shaba ndo yanaenda kusaidia mwili kuwa imara sana endapo pale utakapokuwa umeivaa. Na sometimes shaba, angalia sana watu wanaovaa shaba wanakuwa hawazeeki kirahisi. Jamani, hakuna uchawi hapa, hakuna kitu chochote ambacho kinatisha, lakini huo ndo ukweli, faida za kuvaa bangili ya shaba. Inatunza sana mwili, na kama kuna wale watu ambao wanateseka sana na matatizo ya misuli, kukaza sana misuli inakuwa inamsumbua, ukiwa unavaa bangili ya shaba ni matibabu pure kabisa, ni matibabu murua kabisa. Na kama una hilo tatizo utaona mabadiliko baada ya kuvaa hii bangili ndani ya miezi miwili mitatu, utajiona unavyokuwa mwepesi Na utajiona mwenyewe unavyozidi kubadilika na kuwa strong kama wewe ni mtu ambaye unaumwaumwa sana, na kama una matatizo tatizo sana, utajiona matatizo yako yanapotea na ya kupungua baada ya kuvaa hii bangili ya shaba. Jamani, nimekuambia ni kutafuta tu bangili ya aina yoyote ya shaba, ila hakikisha kwamba tu ni shaba na zinakuwa ni nzuri kama hii hapa. Jamani, ni ya kwangu, kama umeitamani nenda katafute kama ya kwangu, lakini wewe hakikisha tu ni shaba. Mimi pia natumia shaba, naivaa kwa sababu nataka kuwa imara, nataka kunyonya sumu zote ambazo zinakuaga katika mwili, zinasababishwa na vyakula au ni sumu za madawa au ni sumu tu ambazo tunazijua zinakuwepo mwilini. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 jamani. Na hizi shaba zinauzwa bei cheap sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kama kwenye, yani ni sehemu nyingi sana, unaweza ukamwambia hata sonala kutengeneza, ni bei rahisi sana sana sana. Kama kwa huku kwetu Tanzania wengi sana sehemu za watu ambao au Wamasai wanapenda sana kuzitengeneza hizi bangili za shaba, na zinauzwa bei rahisi sana, very cheap to afford. Jamani, unanunua kitu kinakuwa kina bei ndogo, lakini kinakuwa kina faida nzuri sana katika mwili wako. Basi jamani, nimekuja kuwashauri kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa na matatizo ambayo nimekuelezea hapo ya kuumia misuli, kama una matatizo ya kuumauma mara kwa mara, kama unataka kujizuia na sumu au kunyonya sumu zote mwilini, solution hili hapa ni kununua tu bangili ya shaba na kuivaa, hata haigharimu jamani. Hii yani ni bei rahisi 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 sana. Kwa hiyo kwa ambao wameipenda ya kwangu, sigawi jamani, sigawi, hiyo ni ya kwangu, wewe nenda katafute ya kwako. Kama nilivyokuambia, hakikisha ni shaba. Asanteni kwa kutazama, asanteni kwa kuwa nami. Endelea kunifuatilia, nitaendelea kukupa vitu vingine moto moto. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante sana.